D. D.
Be.
Njoo mara moja.
Napenda kuitana tena watu tumepumzika.
Sasa kwani nimekuita unajua nakuitia nini? Eh?
Changanya.
Au umeshiba?
Nimeshiba hapa, nimeshiba hapa wakati nani nimetoka kwa sababu ya njaa.
Sasa mimi nakuitia na nakuita ili tujadili mambo haya, unaanza kusema eti unakuitia nini?
Ni joto ananiita umeshaivisha labda kuna chakula.
Mimi nimekuita pale tujadiliane tunafanyaje, kwa sababu asubuhi imepita kavu. Mchana au saizi imepita kavu, unataka kuendelea kupita kavu kwa sababu saizi hapa ni saa ngapi sasa? Umeona saa 7. Tujala.
Sijui. Labda mmepanga mtu mniue, maana ndio mlivyoamua mniue mlisi nyumba peke yenu.
Au usiongee maneno hayo. Mimi nimekuita hapa ili tujadiliane tunafanyeje ili tule kama vipi kama msitue bro. Tumuulize inakuwaje? Sababu
Hata siendi, kwani yeye hajielewi? Yeye si mtu mzima. Hajui kama mdali kwa watu hitajika wale. Hajiongezi yeye.
sometimes unaweza kukuta kajisahau labda.
Unajisahau? Unajisahau kwenye kula. Kula. Ina maana yeye njaa mume. Ukute machumbani kwake anakaa na vitu anakula.
Sasa hapa kama inawezekana unajua.
Maana haiwezekani binadamu wenzako eti asubuhi usiwape hela ya chai. Mchana kama hii hapa sasa hivi naendea saa 10 kimya. Ndugu yangu wa maisha mimi siyawezi.
Na pale nani usiipo? Unga si upo unga.
Upo si mboga ndo hakuna. Wewe kama vipi mfate?
Hapa sasa nikinani hapa nikimfuata unaweza kukuta kalala labda, ngoja tumwache hapa ine.
Huyo hapa.
Habari za sasa hivi.
Sawa.
Naendeleaje?
Oda endelea fresh. Lakini sema
Sema nini? Njaa inatuuma, tuachie hela ya kula.
Hebu sema tena.
Njaa inatuuma, tuachie hela ya kula. Asubuhi tujala, mchana ndio huo hapo.
Hatujala bro kwa sababu tumeamka hapo hamna kitu, tujala chai, saa hizi tena hii saa 7 inaenda saa 8.
Hebu sasa, hebu sikilizeni. Hivi ni kweli ni sawa kabisa mnasema kutoka moyoni Ramadhani hii mnavona watoto wote wa nyumba hizi zilizozunguka hapa wote wamefunga. Kweli nyinyi swaumu inawashinda?
Kwa hiyo wewe unaishi kwa kuangalia watu, kwa kufananisha sisi na watoto wengine au?
Alafu kila mtu ndio jinsi alivyoumbwa. Wewe huwezi kunifanisha mimi na mtoto wa jirani wakati sifanani naye hata vina kimoja. Sasa utanifanisha mimi na mtoto wa jirani, unaanza kunifananisha na mtoto wa jirani?
Mimi siwafananishi nyinyi na watoto wa jirani, ila nawafananisha watoto wa jirani kwa utoto wao na nyie.
Hapana, sio kweli. Mimi ni mimi, naitwa Shadia. Na wao ni wao.
Wow,
Ukoo wangu mimi wao hauwahusu.
Oh, yeah.
Wazazi wangu mimi wao hawawahusu. Kingine nikuulize, wapi palipoandikwa kwamba kufunga lazima?
Ni
Au kwamba wapi kwamba kumeandikwa kwamba mimi na wewe tutazikwa kaburi hilo moja?
Mmoja au lazima kufunga, yani kwamba mtu lazima afunge.
Wapi?
basi ngoja niwaambie kitu kimoja. Kwanza mkae mkijua kufunga ni lazima. Ikitokea ikiwa hutaki kufunga, basi uwe una sababu ya lazima. Yaani sababu ndiyo lazima iwepo, ndiyo usifunge. Lakini lingine ninalowaambia, kweli sisi umri huu jamani.
Bro, kwani kusikia kwanza? Subiri kwanza, usijione uko sahihi unajua. Kwa sababu haya masuala ya kufunga ni masuala ya imani. Alafu kitu cha imani, sikia nikwambie, au useme astaghfirullah ukaanza nini? Issue ya imani sio reality, ni imani, na ndio maana imeitwa imani. Kama ingekuwa reality isingeitwa imani. Sasa tabia za kunilazimisha mimi lazima nifunge, hiyo ndio unanikosea.
Kwanza ujue hiyo imani unatumia lugha gani kunidanganya mimi au kumdanganya Mungu?
Aya, Mungu huyu nimemdanganya mimi.
Wewe hauna imani manake.
Sio sina imani, lakini sio lazima nifunge. Kwani kufunga ni lazima? Yaani wao inakuweje? Kwani mtu akifunga ni kinatokea nini?
Haya, mimi nasema hivi, mkitaka fungeni, hamtaki kaeni hivyo hivyo. Lakini mimi jioni nitarudi na futari, nitarudi na daku.
Mkitaka fungeni, hamtaki msifunge. Mimi nitarudi jioni na futari, nitarudi na daku.
Sasa sikia bro.
Nimemaliza.
Kwa hiyo sisi hapa utuachie hata hela nini, hata hela mboga.
Yaani siwezi kufanya jambo hilo. Umri huo.
Sasa huwezi kufanya jambo hilo kwani sisi tumefunga?
Nenda katafute, wewe si mkubwa. Si mkubwa hivi sasa. Katafute.
Kwa hiyo bro, kwa sababu una michongo, una madili ya hela nini, una biashara pale ndio unaona kama sisi tunakunyanyasa, si ndio?
Sijawanyanyasa.
Ila
Nitarudi na futari, nitarudi na daku.
sasa utaona nafikiri mimi nimefunga, mimi nimefunga.
Eh?
Mimi nimefunga.
Lazima ufunge.
Au huyu kafunga? Sio lazima ufunge, masuala ya imani usimlazimishe mtu. Kwa sababu kila mtu ana kitu chake anachokiamini. Wewe unawezaje kunilazimisha mimi nifunge?
Dini yako wewe ndio dini yangu. Baba yangu mimi ndo babako wewe. Imani yangu mimi ndio imani yako wewe.
Haya, nikifunga naenda na kuwa napata nini?
Eh?
Nikifunga napata nini?
Unapata toba.
Toba ipi? Toba igosho muona nikafunga kapata toba.
Simeandikwa. Simeandikwa kwamba kufunga ni kwa ajili ya toba, kumtaka radhi Mwenyezi Mungu, lakini pia kuyarudisha hata kwa
Mimi najuaje kama Mungu kama nimemtaka radhi? Kwa sababu kama ninapokuomba wewe msamaha, ukinisamehe najua. Mungu akinitaka radhi mimi naona nini?
ishara za kumtaka radhi Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu katika vitabu vyake vyote ameandika kwa kuainisha kwamba mwanadamu ufunge Ramadhani, manake sisi tumewekewa katika nguzo tano, kufunga Ramadhani ipo. Hujui hilo? Funga, narudi na daku, narudi na chakula cha futari. Saizi fungeni, siwezi kuendekeza watu wazima kama nyinyi. Ala? Fuge watu kwa wanafuga majini.
Unasikia nini? Kitu anataka kufanya blaza sio kitu kizuri. Alafu kitu kingine ni kwamba ile biashara tumeachiwa sisi wote. Sawa, yeye ndo anaiendesha tu. Kwa hiyo tabia za kumlazimisha mtu lazima afuate kitu anachokiamini yeye, hiyo haipo. Alafu kitu kingine, mtu mzima, kila mtu anachagua imani yake. Si ndio? Labda mimi imani yangu hairuhusu kufunga. Kwa sababu yeye anachokiongea kama yeye inaonekana yeye ndio yuko sahihi sana kuliko watu wengine, sisi tunaonekana kama sisi na magari. Sio, wakati ile biashara ukiangalia tumeachiwa na wazazi wetu. Hii nyumba tumeachiwa. Sasa kwa mamlaka aliyokuwa nayo unaweza kukuta hata siku akakulazimisha nyumba hii iuzwe kwa sababu yeye mkubwa.
Iuzwe.
Sasa kama anakulazimisha wewe usikae na njaa, eti kisa yeye anafunga na wewe ufunge.
Mimi dawa yake iko jikoni inachemka, nitamkomesha.
Sasa dawa yake na sisi, kwa sababu sisi analazimisha sisi tufunge na sisi hatujataka tufunge. Na hivi vitu vingine vya imani, kama sisi hatujapata imani ya kufunga, yeye anatulazimisha kwa sababu yeye kafunga. Sisi tunakunywa maji hapa muda wote, akileta futari yake tunakula, daku yake tunakula, akiondoka tunakunywa maji vizuri. Kienda kwa majirani wakitugia msosi tunakula. Kama unasemaje?
Imeisha. Imeisha.